Asante Baba kwa kibali na shuhuda tatu.
Umetufahamu namna gani?
Nimefahamu kwa njia ya Facebook, nilikuwa napita nikawaona, baadaye nikaanza kufuatilia YouTube.
Sawa.
Nimeendelea kufuatilia ibada hizi. Nakumbuka nilikuwa nimebanana kazini, ila mwezi wa 12 nilipata kibali cha kupewa ruhusa kazini, nikafika Dar es Salaam. Kwanza namshukuru Mungu, madhabahu hii imenifikisha Dar es Salaam. Ndio mara ya kwanza kufika Dar es Salaam.
Pe Yesu makofi wewe. Amen.
Haikuwa rahisi. Nilikuwa namwambia Mungu natamani nikujue. Nilikuwa na kiu sana kumjua Mungu. Lakini nilipokutana na hii madhabahu kuna viwango ilinipeleka. Nakumbuka nilipofika tulikuwa tuna ule mkesha wa tarehe 31 wa ishara na miujiza.
Sawa.
Baadaye baba alinifanyia deliverance. Niliandika ushuhuda ile siku iliyofuata lakini sikupata nafasi. Toka baba nifanyie deliverance, deliverance ya joka.
Ilikuwa ni deliverance ya nini?
Nilikuwa naota joka afu niko chini ya maji. Nilivyotoka mwezi wa kwanza baba kwenye ukoo wetu, yani ukitafuta ndoa takatifu au ndoa za madhabahuni hata tano hazifiki. Kwenye ile ibada ya ishara na miujiza alitokea mtu akanichumbia. Mpaka sasa hivi kufikia mwezi wa 10 kwa neema ya Mungu tutaingia kwenye ndoa takatifu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kibali tena cha kunipa kufika mahali hapa. Hizi siku za nyuma nilikuwa sijaingia mtandaoni. Jana ndivyo ingie nikasema baba yupo Tabora, hata kama sina hela nikachukua hela yangu ya kodi nikasema baba Mungu atajinulia mwezi wa 7 kulipa kodi. Hii ndio itakuwa nauli yangu.
I belong to Jesus.
Never turning back, never turning back, Barabbas.
Turning.
I belong to Jesus, never turning back, never turning back, Barabbas.
Yaani hiyo hela yako ya kodi ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa 70,000 lakini nilichukua 40,000.
Haya, nenda pale kwenye ile pochi yangu iko hapa. Lete 100,000. Tumpatie huyu dada. Nina Yesu, neema zako ya, neema zako ya ta.
Neema zako, neema zako, Barabbas.
Mungu hajawahi kusaidia watu wanaojihurumia. Ukishajihurumia uhitaji msaada wa Mungu. It's until you risk yourself, you decide from your heart. Ni mpaka umejihatarisha na umeamua kutoka moyoni mwako. Watu wengi Mungu anashindwa kuwasaidia kwa sababu wanajihurumia. Anasema hiki tu ndo nimebaki. Hivi unajua kama Mungu angekuwa anasaidia watu wenye kujihurumia, yule mwanamke wa Sarepta asingepata msaada.
Turning back,
Kwa sababu Mungu aliposhuka kupitia nabii wake anaambia kanitengenezee nini? Mkate.
Barabbas.
Kwanza kaniletee maji, akaondoka kwa furaha anasema mtumishi amenituma maji, akakimbia kwa sababu yako kwenye uwezo wake anunui.
Never turning back,
Wakati anaenda nabii akamwambia, "We, simama hapo hapo njoo." Akarudi, akamwambia unasemaje baba? Akasema kaniandalie chakula. Hapo pakawa pagumu. Hapo akatoa comment akasema, mimi unavyoniona hapa nimebakiza unga kidogo na mafuta kidogo, nikakande nile mimi na watoto wangu, tule tufe. Alafu Mungu anamwambia hapo hapo, anamwambia nenda kanitengenezee mimi kwanza. Ukiweza kumfanya Mungu kwanza, atafanya ya kwako yanayofuata.
never turning back,
Anaambia nenda kanitengenezee mimi kwanza. Mungu anashindwa pa kuanzia kwenye maisha yako kwa sababu wewe mwenyewe unajihurumia. Umejiweka wewe kwanza na sio Mungu kwanza.
Barabbas.
Kuna kitu ni kama inakataa kwa sababu ina gharama yake, sio kitu kirahisi.
Never turning back, never turning back, Barabbas.
Nenda ukafanye maisha. Father, thank you for mercy in Jesus name.
I belong to Jesus, never turning back.
Nambariki binti huyu na ushuhuda wake ukawe halisi kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Vitu viwili ujifunze kwenye maisha yako. Moja, kama unajihurumia Mungu haoni mahali pa kuanza kukuhurumia wewe.
Cha pili, kama umejiweka wa kwanza, Mungu hawezi kuona namna ya kukufanya wa kwanza.